Hapa jijini Dar es Salaam, wananchi wanaotumia barabara ya Tabata Mawenzi hadi Tabata Kisukuru wamelalamikia uwepo wa uharibifu mkubwa wa barabara uliosababisha mashimo na kusababisha vyombo vya moto ikiwemo mabasi ya daladala kusitisha safari zao kwa madai ya kuharibika kwa vyombo vyao mara kwa mara. Hamisi Suleiman anatupa taarifa zaidi.
Joseph Kesi, hatuna barabara, hatuna viongozi, ndio kilio kilichopo. Tumetelekezwa moja kwa moja zaidi ya miaka 10 wafanye chochote hapa.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi pamoja na madereva wanaotumia vyombo vya moto wamesema hali ya barabara hizo hususan katika kata yote ya Tabata ni mbaya, huku hakuna hatua za muda mfupi za kurekebisha barabara hizo.
Kama vyombo vya moto ni shida, tunapata hasara kubwa sana. Utafikiria tulipi kodi, road license tunalipa, kila kitu tunafanya, lakini imekuwa ni kero kubwa sana kwa upande wa Kimanga. Tunamwomba Mheshimiwa Rais kama analisikia tatizo hili, labda atusaidie barabara inaweza ikatengenezwa. Na haya malori yanayopita huku jamani, wawe hata na huruma, wanaoumia ni wengi. Barabara imeharibiwa na malori. Kuna malori yanapita hapa anapitisha tani 25, wanaoumia ni wengi, ananufaika mtu mmoja.
Ndio kuelewa ni kwamba uongozi wetu sisi upo kwa sababu gani? Na ukiangalia diwani wa Kimanga, hii ndio njia yake kubwa na anapita na yeye mwenyewe pia ni miongoni wa mtu ambaye anayetanua kupita kule, na maana kero hii haioni. Tunashindwa kuelewa kwamba je,
Tuoni dalili zote za kufanyika chochote juu ya hizo barabara. Kimsingi ni kwamba kero hizi ndo zinatengeneza mazingira magumu kwa Mheshimiwa Rais, kwamba hawa watu hawaonyeshi kumsaidia rais kwa wakati, na wakati rais anatoa fedha nyingi kila mahala kwa ajili ya miundombinu na changamoto mbalimbali kwa wananchi kuzitatua. Sasa
viongozi wapo na wanaona barabara jinsi inavyoharibika na miundombinu mibovu, miundombinu, na wanaangalia, ila utekelezaji mbovu hamna, ila viongozi wapo na kuona wanaona.
Katika eneo la barabara ya Jangwani ya chini, hali imeendelea kuwa mbaya kutokana na vyombo vya moto kuharibika kutokana na mashimo makubwa ambayo yaliachwa kwa muda mrefu na kusababisha eneo hilo kuwa na msongamano wa magari wakati wote.
Hii ni njia kubwa ambayo tunaitegemea kwa wakazi wanaotoka Tabata, Kigogo, lakini kusema kweli hii ni aibu. Sehemu kama hii unavyoona maji yametuama, safari imekuwa ni nzito. Tunaomba kusema kweli serikali iweze kutufikiria hili eneo. Kama ujenzi utakaofanyika hapa waweke zege, kwa sababu kila mara hali kama hii inajirudia. Hii ni aibu kusema kweli. Tunaomba serikali iweze kutusaidia eneo hili.
Kusema kweli, naomba basi serikali ishutuke kwamba bado kuna watu bado tunaumia sisi, watu wana vyombo vyao vinaharibika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo, mtazamaji.